Hii serikali ya Ruto, serikali Ruto ameteleza na mimi naona kama anaenda akianguka.
Ndio.
Na hata hiyo mwaka kumaliza hiyo tano, nimeona ni shida kubwa sana. Hii kazi imeshinda wewe, watali uende nyumbani hata wewe, kwa sababu kama ni impeachment unasema impeachment, hata wewe utafanyiwa na hawa impeachment. Sio kitu ya kusema utafanyiwa. Hawa iko hapo na anangoja wewe. Ngoja munya boy lenjin tebi akileni ayo
Korona njwere mwambie.
Karibia mic, karibia mic.
tebi akirib Akirib rib biik tugul Mkenya mzima. Mamache rib kabilet agenge, rib tugul biik tugul akirib akitesyi konetik yenye mimi naambia yeye, hii mchama yako umeweka juzi, sijui sasa hii mtu alichaguliwa na nani?
Mwambie. Huyo ni mwanamke.
Alichaguliwa na nani? Hiyo mtu anaitwa Kindiki.
Mwanamke huyo
Kindiki yako hii uleta kutoka wapi? Uleta kutoka wapi? Sisi tunajua Gachagua.
ameoa bibi mwingine,
Na Gachagua kazi yake yako mbaya sana, lakini sasa hii Kindiki sijui wewe ulitoa wapi?
ameoa bibi mgeni.
Ulitoa kwa msituni. Kama ulitoa kwa msituni, peleka yeye msituni huko. Sisi tunajua Gachagua. Sasa sisi tulichaguliwa na Wakenya mzima. Na hata kama yeye aliteleza tu kusema oti huko oti milima. Sasa hakujua Kenya ni wapi. Anafikiri ni milima. Makosa yake ni hiyo.
Makosa gani?
Makosa tu alishika Gachagua ni kusema mlima Kenya. Mahakama hajafanya makosa kubwa sana kuondoa ile mjamaa kwa sababu aelewana na rais. Jina langu ni Philip Kipton. Philip Mukuti Kipton. Kwenye mimi nataka kuongea ya kitu ya kwanza nataka kuambia hii serikali ya Ruto, serikali Ruto ameteleza na mimi naona kama anaenda akianguka.
Ndio,
Na hata hiyo mwaka kumaliza hiyo tano, nimeona ni shida kubwa sana. Kitu ya kwanza penye mimi nataka kuambia yeye, kitu ya kwanza walimu yetu anakuwa kwa barabara kila siku, anataka mshahara. Hii mshahara inatoka wapi?
ndio.
Na nyinyi naenda huko kwa parliament, nasema nabugusa ile mwingine, mnabugusa ile mwingine, mbugusa ile mwingine, na walimu wanakaa kwa barabara, watoto yetu wanakaa kwa barabara.
Inatoka wapi? Ndio.
Sasa hii watoto wanakaa kwa barabara na randaranda na kuwa kama machokora, na wewe nasema unachangia, unataka ufanye kazi hii, unafanya kazi gani? Unaambia sisi na hiyo kazi yako hakuna.
Kazi gani hiyo? Na kazi imekushinda, imekushinda.
Hii kazi imeshinda wewe, watali uende nyumbani hata wewe, kwa sababu kama ni impeachment unasema impeachment, hata wewe utafanyiwa na hawa impeachment.
Aende.
Sio kitu ya kusema utafanyiwa. Hawa iko hapo na anangoja wewe. Bado anangoja wewe. Na kitu mimi nataka kuambia wewe kutoka saa hii, ongezea walimu pesa zao. Asikae kwa barabara.
Ndio.
Watoto walimu wakikaa kwa barabara, walimu wakikaa kwa barabara, watoto wanakaa kwa barabara. Sasa tunaishi maisha gani? Kutango serikali ya Moi, hata Moi ilikuwa anapeana maziwa siku ile. Na wewe umeingia hapo, umepeana nini? Kazi yako ni kuongea tu, kuongea tu. Kazi yako ni kuongea, unapeana watu promise tu. Kesho unafanya, kesho unafanya. Tunafanya kazi gani?
Mwambie na Kikale.
Ngoja munya boy lenjin tebi akileni.
Korona njwere mwambie.
Ayo.
Karibia mic, karibia mic.
Tebi akirib. Akirib rib biik tugul Mkenya mzima. Mamache rib kabilet agenge, rib tugul biik tugul akirib akitesyi konetik tuguk cheome.
Mwambie.
Amu maam konetik komeiyo lagok. Tebi lagok gaa, kelyong lagok meche ai tebi lagok gaa kelyong lagok.
Mwambie. Toka.
Kele kemutuny kwa State House.
Aende.
Kemutuny kwa State House. Kemutu lagok kwa State House. Chebo Kenya tugul mzima. Meche kemutu lagok tugul kokwa kutebi State House. Sa toribkei tugul. Ai kelyong ni.
Huo toka.
Akel meche kelyong lagok.
Toka.
Sasa Kiswahili sasa. Vile nimeambia yeye bwana Mr. Ruto, kenye mimi nataka kuwaeleza yeye, kama ni watoto yote tukuletee kwa State House. Si waje tulete watoto uko hata wewe kuja ufunze. Kwa sababu walimu hana nini? Hana namna, anakaa nyumbani. Wengine amekaa kwa busaa. Kazi yao ni kukunya busaa tu kwa sababu hana kazi. Na ongezea pesa yao.
Hana kazi.
Ongezea yao pesa yao. Sasa nimemaliza hapo. Kenye mimi naambia yeye, hii mchama yako umeweka juzi, sijui sasa hii mtu alichaguliwa na nani?
Huyo ni mwanamke.
Alichaguliwa na nani? Hiyo mtu anaitwa Kindiki.
Mwanamke huyo
Kindiki yako hii uleta kutoka wapi? Uleta kutoka wapi? Sisi tunajua Gachagua.
ameoa bibi mwingine,
Na Gachagua kazi yake yako mbaya sana, lakini sasa hii Kindiki sijui wewe ulitoa wapi?
ameoa bibi mgeni.
Ulitoa kwa msituni. Kama ulitoa kwa msituni, peleka yeye msituni huko. Si tujui.
Aende na huyo bibi yake huko.
Si tunajua Gachagua. Sasa si tulichaguliwa na Wakenya mzima. Na hata kama yeye aliteleza tu kusema Oti huko oti milima. Sasa hakujua Kenya ni wapi. Anafikiri ni milima. Makosa yake ni hiyo.
Makosa gani?
Makosa tu alishika Gachagua ni kusema Mlima Kenya. Mlima Kenya. Angesema Kenya mzima. Kwa sababu hata mimi mwenyewe mimi ni mtu ya Kenya na mimi na support yeye, lakini sasa yeye anasema Mlima Kenya ni Kenya. Sasa ni wapi sasa? Sasa yeye alipotea tu hapo. Lakini sasa Kindiki yako hiyo Kindiki yako fanyeni tu kazi na yeye, lakini kwenye mimi naeleza aeleza yeye sasa penye unji napanga kazi, hata kipanga kazi ufanye, lakini sisi Wakenya wengine tujui. Sasa anzieni na hiyo ya walimu. Kutoka hapo mimi naambia nyinyi anzieni ya walimu. Walimu yote wanatoka kwa barabara, wanaenda kunya busaa, hakuna kazi anafanya. Siputeni hiyo walimu basi. Puteni hiyo walimu. Hiyo walimu yote atoke nje. Andikeni watoto wengine. Watu wasomi, watu wasomi yote.
Ndio, ndio.
Na sasa ili watoto yetu akae kwa barabara na nyinyi yuko. Ya nini? Sasa puteni, mimi naambia wewe, mimi naambia rais kenye iko kwa sababu kama nyinyi mmesema sasa yule ameondoka, hata hii mkubwa ya walimu sasa fanyeni hiyo kitu inaitwa Big Ben, hata ondoeni yeye, wekeni mwingine.
Mwambie wakora mabwanyenye iwe mabwanyenye wamejaa kwa hii Kenya yetu hii.
Mwambie na lugha yenu sasa.
Oh, mahakama.
Mabwanyenye wakora,
Oh, nimesahau mahakama. Mahakama hajafanya makosa kubwa sana kuondoa ile mjamaa kwa sababu aelewane na rais.
wakora, mabwanyenye nyinyi, wakora nyinyi, meiba Kenya yetu
Kama aelewane ni kweli, wacha aondoe tu yeye aondoke. Lakini sasa kenye iko hii mtu labda alikuwa yeye alikuwa mbaya.
ndio wakora.
Kama alikuwa mbaya sawa. Lakini sasa kenye mimi nasema huyo mtu wacha afanye na Kindiki, lakini Kindiki sasa afuate maneno ya huyu, ukiona kama ni mbaya ya huyu, ambie sisi mapema tuondoke, hata plus wewe nyinyi Wakenya yote amechoka na nyinyi, ondokeni, tutafuta serikali nyingine. Serikali nyingine isikuje.
Waende wang'olewe mazizi, waende.
Aondolewe mapema, aondoke, tutake hiyo magasia. Kwa sababu sasa tumechoka. Hii serikali mwaka 2 sasa tumeumia sana. Hata tukisema tukule tunakula wapi? Hakuna. Usema enda kibarua, hakuna kibarua, hakuna pesa.
Chakula hakuna.
Hata chakula hakuna, kila kitu hakuna. Sasa tutafanya nini? Hiyo serikali yako bwana Mr.
Ni mbaya, inanuka.
Ruto. Sasa wewe yani umetawala mwaka 2.
Mwambie na Kikale.
Kenyisiek oeng chebo kitebeni kitino lakini momini kiyai. Mwochini biik kole nyino ayai ni kalyan boy Arap Ruto amukuni mabo kiy iteben, mabo kiy iteben kitino mangten akiwechigei.
Mwambie wakora, mabwanyenye wakora,
Momi kiy mwoun meche wechigei. Wechigei sasa ba mameche kebirun, mameche kebirun kura.
wang'olewe waende, hiyo mzizi yao hiyo waende,
Mabirun kura, wechinigei kityo. Amu ising kole kirat aibu, mameche ritwech aibu.
Ndio hiyo.
Kaiketwechigei bo korte, wetwechigei kiwechigei koleno.
wang'olewe hiyo mzizi yao waende,
Kakemwa, amiten Nakuru, amiten komostab Nakuru yu, ale kamwa ane kotare, ako ang'alan kamnyaba nebo biik tugul chebo Kenya mzima.
siende wakora.
Alenji biik
Haya. Ukimalizia.
nikimalizia sasa, mimi sina maneno, nimesema hiyo mtu kama ni kuondoka aondoke pamoja na hii watu kwa sababu ametuumiza.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Mashina ni Philip Kipton.
Kaaji wa.
Philip Muguti Kipton. Philip Muguti Kipton.